Selous TV, tupo pamoja.
Kwa majina naitwa Michael Hamisi Mnyali, kocha wa Mbeya Kwanza. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha Mbeya City katika uwanja wa Majimaji Songea. Kubwa zaidi ni maandalizi ambayo tumeyafanya kuelekea mchezo dhidi ya Mbeya City hapo kesho. Sisi kama Mbeya Kwanza tumejipanga kuhakikisha tunafanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho. Bahati nzuri tumepata nafasi ya kuwaona Mbeya City katika michezo wao ambayo wamecheza. Kwa hiyo tumechukua somo kubwa kujifunza yale mazuri waliokuwa nayo, kuyafanyia kazi, lakini hata yale mapungufu ambayo wanaonekana wanayo, basi sisi tuyafanyie kazi tuweze kupata mchezo. Kwa hiyo ni matumaini yetu makubwa, vijana wako vizuri na wametuelewa benchi la ufundi, na tunaamini tutafanya vizuri.
Kuna swali?
Yes, mwalimu, hii ni dabi. Ni dabi ya Mbeya City dhidi ya Mbeya Kwanza, japo kwa sasa Mbeya Kwanza wako Songea. Mbeya City iko katika level ya ligi kuu, lakini Mbeya Kwanza ipo katika level ya ligi daraja ya kwanza. Exposure zenu ni tofauti sana. Ni kwa namna gani umeweza kuwajenga wachezaji wako kuelekea katika mchezo huu, pasi kujali kwanza udabi wenye kauli ya kwamba dabi haina mwenyewe, lakini ukitazama pia katika mizania mko level tofauti.
Kikubwa kweli tuko level tofauti, wao wako ligi kuu, sisi tuko championship. Lakini katika nafasi FA tunashukuru kwamba inatukutanisha vilabu ambavyo vinacheza ligi tofauti tofauti. Kwa hiyo kikubwa nadhani kwamba kila mchezaji anatamani kufika pale ambapo wako Mbeya City au zaidi ya pale. Kwa hiyo ni matumaini yangu makubwa kwamba kila mchezaji atapambana kuonesha uwezo wake, kuhakikisha anafanya vizuri. Kama unavyojua ni ligi ambayo inaoneshwa, inamtangaza kila mchezaji. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anataka kufanya kazi ambayo haina maslahi. Kwa hiyo naamini vijana wangu watafanya kazi vizuri zaidi, tuweze kufika hatua ya mbele zaidi ili kila mchezaji apate nafasi ya kuonekana.
Kila timu inakuwa na malengo. Kuna malengo ya kuwakilisha kimataifa, lakini wengine wanaweza kuwa wako katika level hii ama raundi ya tatu kwa sababu tu wamepita katika mazingira tofauti. Ninyi malengo yenu katika mashindano haya ni yapi?
Jambo la msingi kikubwa kwamba moja, kwamba malengo ya mashindano tunahitaji kwanza tuitangaze timu. Kama unavyojua sisi tuko championship, ni ligi ambayo haionekani mara kwa mara. Kwa hiyo tunahitaji kufika mbali zaidi ili timu tuitangaze. Kwa hiyo kama tutafika nusu finali mpaka finali, lakini hatuna malengo ya kusema kwamba tukichukua ubingwa. Ikitokea tutamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini malengo tufike mbali zaidi ya hii hatua ili tuendelee kuitangaza timu, wachezaji pamoja na benchi la ufundi.
Uwepo wa Mbeya City ligi kuu na nyinyi Championship unafanya mchezo huu na ugumu gani?
Ugumu wa huu mchezo kwanza ni timu zote ambazo tunajuana. Ukiangalia walimu tunajuana, wachezaji wanajuana, lakini ni timu ambazo toka zimeanza kukutana ni michezo imekuwa ni migumu sana. Kwa hiyo nakumbuka hata msimu wa mwaka jana kabla hatujashuka tumecheza michezo miwili ambayo yote tumetoka kwa sare. Kwa hiyo tunatumaini kabisa kwamba mchezo huu utakuwa ni mgumu, lakini sisi Mbeya Kwanza tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunapata matokeo mazuri.
Sema na mashabiki sasa wa
Mbeya Kwanza.
Kikubwa mimi niwaombe kwanza mashabiki wa Mbeya Kwanza ambao wako ndani ya mkoa wa Songea, kwa sababu sisi ndo timu yao Mbeya Kwanza, tunawakilisha mkoa wa Songea. Mimi niwaombe wajitokeze kwa wingi sana, kama ambavyo tumepata ushirikiano kutoka kwenye serikali, chama cha mpira, na matumaini makubwa kwamba hata mashabiki wao hivyo hivyo wanatuunga mkono kwa asilimia kubwa. Na bahati nzuri tuwashukuru kwamba toka Mbeya Kwanza imefika hapa hatujaifanya vibaya wala hatujai tuangusha. Kwa hiyo mimi niwaombe waendelee kujitokeza kwa wingi, kwa sababu wao ni wachezaji wa 12 na hakika tutafanya vizuri.
Mohamed Kapete, mchezaji wa Mbeya Kwanza. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mazoezi ya mwisho salama. Kuhusu mchezo, tunaamini mchezo utakuwa mgumu kwa sababu tunaiheshimu sana Mbeya City. Wana walimu wazuri, wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo mchezo hautakuwa rahisi, lakini sisi tumejiandaa kwa ajili ya kupata matokeo inshallah. Kila kitu kitakuwa heri.
Mohamed, ulikuwepo katika timu ya Mbeya Kwanza hata msimu uliopita, kwa maana umecheza ligi na pia una uzoefu wa ligi kuu na unakwenda kukutana na timu pia ambayo yenyewe bado ipo katika ligi kuu. Kinachotofautisha ni madaraja tu. Ninyi kama wachezaji, Mchezo mkikaa katika kupiga story kuzungumzia mchezo na Mbeya City kwa ujumla, huwa mmeweka katika mizania gani?
Sisi kama wachezaji tunakaa tunazungumza kila siku. Tunaiheshimu Mbeya City, ina wachezaji wazuri na walimu wazuri. Kwa hiyo lazima tufanye kazi ili tupate matokeo.
Kwa majina anaitwa Anthony Mwamlima, assistant coach Mbeya City. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama kutoka Mbeya, tumewasili jana alfajiri nafikiri. Hali ya wachezaji iko vizuri, tunamshukuru Mungu, tumeamka salama. Nafikiri kuelekea kwenye mchezo wetu kesho dhidi ya Mbeya Kwanza, tumejiandaa kwa maana ya kupata matokeo. FA ni mashindano ambayo yanatafuta mwakilishi wa kucheza mashindano ya kimataifa, na sisi kama Mbeya City lengo letu ni kucheza mashindano makubwa kama hayo. Kwa hiyo kwetu sisi ni mechi ambayo tumeichukulia kwa uzani wa hali ya juu na tumejiandaa kwa maana ya kupata matokeo, lakini tunaingia kwa tahadhari. Mbeya Kwanza iko championship, lakini ni timu ambayo imecheza Premier. Nafikiri mwaka jana wameteremka. Kwa hiyo timu yao haijabadilika sana. Tunaamini tunaenda kushindana na mwanaume. Lakini ukiangalia historia ya timu hizi mbili, kila zinapokutana unakuwa ni mchezo wa ushindani, mchezo wenye maarifa, mbinu, lakini wenye kutafuta nani ana uwezo. Kwa hiyo nafikiri sisi tumejiandaa, tumeangalia yote, wachezaji wetu kisaikolojia wako vizuri. Jambo la kumuomba Mungu ni namna gani wachezaji wataamka kesho na kufanya yale ambayo yanatakiwa kuyafanya.
Yeah, mwalimu, ukitazama Mbeya City hivi karibuni haikuwa sawa na vile ambavyo ilianza. Kuna upepo na kadhalika na kadhalika. Kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Mbeya Kwanza, kwanza ni wachezaji gani mtakwenda kuwakosa katika mchezo huo? La kwanza, lakini pia la pili, kushake kwa hapa karibuni kupoteza michezo miwili mitatu mfululizo ni kwa namna gani kumeweza kuwatikisa benchi la ufundi, lakini pia kikosi kwa ujumla, huku ukizingatia mnaenda kucheza katika mchezo mwingine ambao huu ni wa knockout, mshindi hamna kusema tunarudiana na siku nyingine.
Sisi kama technical bench tumejiandaa na tunalijua hilo. Lakini mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, lakini nafikiri umeongea kwamba kuna wakati mwingine upepo unakuwa hivyo, lakini sisi kama technical tunapokuwa kwenye uwanja wa mazoezi tunaiandaa timu kwenda kushindana, lakini pia sio kushindana tu, kwenda kupata matokeo. Inapokuja dakika 90 mmepoteza, mmeshindwa au mmeshinda ni jambo lingine, lakini kama technical tumewaandaa wachezaji wetu kama nilivyosema awali, tunaelewa umuhimu wa mashindano haya ya FA na sisi tunataka kuwakilisha nchi kwa maana ya kushinda kila mchezo uliopo mbele yetu. Lakini ukizungumza wachezaji tuliosafiri nao, wachezaji wote tuliokuja nao, inshallah wako salama, naamini wakiamka salama. Sisi kama technical tutaamua nani na nani watuwakilishe kwenye mchezo wa kesho. Tunashukuru Mungu, wachezaji wetu tuliosafiri nao wote wako safi. Kusha kitu kizuri, historia inasema tulipandia uwanja huu. Kwa hiyo tumekuja kama nyumbani. Lakini pia Mbeya Kwanza ni timu ya nyumbani. Tumekutana nyumbani. Kwa hiyo nafikiri utakuwa ni mchezo mzuri. La muhimu ni kuwaasa washabiki, wapenzi wa mpira mkoa wa Ruvuma wajitokeze kwa wingi kuja kushuhudia mchezo mzuri. Nafikiri utakuwa mchezo mzuri. Lakini pia tunawashukuru viongozi wa serikali kwa maana ya FA mkoa kwa ajili ya kuwapokea ndugu zetu, lakini wametupokea na sisi vizuri, tumefika hapa salama. Nafikiri itakuwa ni chagizo kwa washabiki, lakini kuja kuona mchezo mzuri, na nafikiri wajitokeze tu kwa wingi kuja kushuhudia mchezo ulio bora.
Kwa jina naitwa Paul Nonga, kapteni wa Mbeya City. Kiujumla tu ni kwamba sisi kama wachezaji tuko sawasawa, tuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Mbeya Kwanza.
Tunachokiamini na tunachokifahamu mpaka sasa, mchezo ni mgumu, na ugumu wa mchezo unakuja kwa sababu Mbeya Kwanza sawa wako daraja la kwanza, lakini nusu ya wachezaji wao wote ni experience ambao tayari washacheza mechi nyingi na ligi kuu pia vile vile washacheza. Lakini mpaka leo hii mwalimu sisi kishamaliza kazi yake, kisha play part yake, kishamaliza kutupa game plan, kishamaliza kutafsiri game plan yetu ya mchezo wa kesho kutoka katika nadharia kwenda katika vitendo. Kilichobaki ni sisi tu wachezaji kwenda kutimiza zile asilimia kadhaa uwanjani. Kwa hiyo kama unavyojua mchezo wa kesho ni knockout. Sisi tumejipanga katika hilo. Kwa hiyo tunachokiamini hatuna option katika mchezo wa kesho, sisi hatuna option. Priority yetu sisi ni ushindi. Kwa hiyo ni either wao wapoteze ama sisi tushinde.
Sawa, wewe ni miongoni mwa wafungaji, unaitazamaje race ya ufungaji kwenye mashindano haya ya Azam Sports?
Kwanza tuko na lengo sisi kama Mbeya City, tulikuwa na mkakati katika ligi lakini pia katika FA, na mkakati wetu mkubwa katika FA ni kuweza kucheza finali at this time. Umeona, kwa hiyo kuzungumzia ufungaji, sisi katika timu yetu wachezaji wote walioko pale waliosajiliwa wana uwezo wa kucheza kutokana na mahitaji ya timu. Kwa hiyo ni swala la mwalimu kesho kuamua namna gani au ni watu baadhi gani wanaweza wakatuwakilisha katika mchezo wa kesho, na kila mtu yuko tayari kwa mchezo wa kesho.